Everybody sing Yahweh, Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh. One more time, sing Yahweh, Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh. One more last time, sing Yahweh, Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh. Makofi, makofi, makofi. Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh. Oh, sing Yahweh. Uhimidiwe Bwana.
Uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh.
Nataka kila mtu apige makofi ya juu. Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh. Sing Yahweh, Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh. Sing Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh. One last time, sing Yahweh, Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh. One more time, sing Yahweh.
Yahweh,
uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh. Vigelegele na shangwe. Hallelujah.
Ni katika kanisa la Full Gospel Church maeneo ya Kakamega. Ibada ni baraka, ibada ni miale ya baraka ndani ya Pendo TV, furaha kwa jamii. Baba Askofu Odinga ameketi pamoja na yule ambaye baba mwenyewe atakuja kumtaja hapo baadaye baadaye. Napenda kushukuru Mungu sana kwa sababu ya kutukirimia neema na wema wa kuwepo katika ibada. Tumefululiza sote kwa pamoja tukafunga kiguu na njia, na wanavyopenda kusema kwamba barabara zote zimeelekea katika kanisa la Full Gospel Church maeneo ya Kakamega chini ya Baba Askofu Mzee Odinga, baba ambaye amebobea hekima kabisa, baba ambaye Mungu amemneemesha kabisa kwa kuelimisha na kusaidia wengi sana. Ni mzee ambaye unahitaji kukaa chini na kumsikiza, na kelele, furaha, vifijo, nderemo ndani ya kanisa. Haitoshi kabisa hii, haitoshi kabisa hii. Napenda kusema tena, haijatosha jamani, haijatosha kabisa. Napenda kusema tena, haijatosha jamani. Hallelujah. Walioonyesha tu ni ndugu zetu waimbaji, wanakwaya pamoja na wanasifa na ibada wa kanisa hili la Full Gospel maeneo ya Kakamega. Wamejivika nadhifu kabisa na wako tayari kukielewesha ndani ya ibada miale ya baraka. Mbona sijapata vigelegele? Mbona?
Kakamega na viunga vyake, Bungoma na viunga vyake, Vihiga na viunga vyake, Trans Nzoia na viunga vyake, Eldoret na viunga vyake, Kisumu na viunga vyake, ni wapi sijataja, Busia na viungo vyake. Leo hii napenda tafadhali ungana nasi katika ibada ya Miale ya Baraka. Mimi naitwa Uncle Mose, ukiwa na muda zaidi niite Brother Moses Matete. Leo hii katika ibada Miale ya Baraka, tuko radhi sana, tuko karibu sana. Nilisema kwamba kama ungependa tuje katika kanisa lenu tuwatembelee na tuwe katika ibada pamoja nanyi, tuko radhi sana sisi kuja na kuungana nanyi katika ibada. Hatuchagui, hatubagui. Kazi yetu sisi ni kwamba tunapenda sana kuungana ndugu zetu, hata kama kanisa lenu liko chini zaidi. Wewe ni mchungaji, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, wewe ni mtu ambaye umebobea katika masuala ya kuelimisha jamii na masuala kama hayo, jamani, na ama una ushuhuda ambao unagusa zaidi. There is something that God has done in your life and you feel you can share with the world the power that God, I mean, how God has touched your life in this way or the other. Please, you are most welcome. Kwa hiyo tunaanza kukielewesha moja kwa moja. Nimesema kwamba kama basi upo, unaweza kuniambia tu, Brother Moses, niko ndani ya ibada, katika ibada katika kanisa la Full Gospel. Tuko naye ndugu yetu anaitwa Silas Isenje, ndiye mpiga picha wetu na anajaribu kuhakikisha kwamba anaelekeza maswala vizuri tena sana. Tuko chini ya mama yetu Malenya Sofia pamoja na baba yetu mzee Malenya. Inakuwa ni tamu tena zaidi. Kwa hiyo leo hii ni ibada maalum zaidi. Kakamega mpo? Kakamega mpo? Kakamega mpo?
One.
Napenda nisikie kinanda tu, tuanze sifa. Wanasifa na ibada. Jamani, wanasifa mpo? Subiri kidogo, subiri kidogo. Wanasifa mpo?
Tupo.
Nipate sauti ya kinanda tu kwa sifa tu, ndio twende tuone tunakwendaje kwanza. Twende juu. Twende juu. Twende juu. Twende juu. Sioni mtu akiruka. Twende. Twende. Ikiwa baba askofu anaruka, wewe ni nani? Yawe uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yawe.
Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh,
Oh, Yahweh,
Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu.
Yahweh. Oh, uliumbwa lakini haukuumbwa. Jina lako jemedari ninakuinua, jina lako mkombozi ninakupenda, jina lako Jehova Shama ninakuinua. Ulitoa jina langu kwenye laana, ulitoa jina langu kwenye hukumu, ndiyo maana nakuita imba ya
Uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh,
Sing Yahweh,
uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh.
Your hands up and thank God because of this service. God has blessed us and He has given us the opportunity to come before Him. God, thank you because you're wonderful. Thank you because you're good. We love you. We exalt you, Lord of Lords. We honor you, King of Kings.
Hallelujah. Hallelujah. Unaweza enda mbele za Bwana umwinulie mikono yako as we worship our Lord. Father, we thank you and we bless you. We say that there is no one like you. You are lifted above everything, Lord. We praise your name, King of glory. We love your name, oh God. Hakuna mwingine kama wewe. Umetukuka mahali hapa Jehova. Umetukuka mahali hapa Mfalme. Tunasema hakuna kama wewe Mungu. We bless your name, oh God. We bless your name, King of glory. We love your name, Jesus. Tunakupenda Mfalme. Hakuna kama wewe Yesu. We love you, Jesus. We exalt your name, Lord. Hallelujah, hallelujah. We praise your name, Lord. Hallelujah. Mwingine kama wewe Baba kuna, Baba kuna, Baba kuna. Mwingine kama wewe Baba kuna, Baba kuna, Baba kuna. Yeah. Mwingine kama wewe Baba kuna, Baba kuna, Baba kuna. Mwingine kama wewe, mwingine kama wewe Baba kuna, Baba kuna, hakuna, Baba kuna, Baba kuna.
Fanya mambo umefanya. Sauti mbona sisikii?
Mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Haufananishi,
Haufananishi na kitu kingine.
haufananishi Bwana, haufananishi Baba.
Haufananishi na kitu kingine.
Umefanya mambo ambayo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
tumeinua mikono yetu.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Haufananishi na kitu kingine,
Haufananishi na kitu kingine.
haufananishi Bwana,
Haufananishi na kitu kingine.
Umefanya mambo ambayo Bwana
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
unatoa faraja Bwana,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu haufananishi,
Haufananishi na kitu kingine.
haufananishi,
Haufananishi na kitu kingine.
haufananishi
Haufananishwi na kitu kingine.
Bwana, haufananishi Bwana.
Haufananishwi na kitu kingine.
Hallelujah. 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 Baba wetu, softly, softly, softly. Baba wetu, ibada hii tunaikabidhi kwako wewe tu. Tunakiri na kuungama kwa kweli kwamba hamna kama wewe. Leo hii tunajisalimisha kwako Baba, tunaachia mamlaka yetu, tabaka zetu, nguvu zetu, ufahamu wetu, hekima yetu, maarifa yetu na ufahamu wetu. Baba, tunaachia leo hii, tunakupa ruhusa ya kutawala na kutamalaki katika kila nyanja ya maisha yetu. I pray, Lord God, in this service that someone will be touched. I pray that you touch someone in this service today. Touch someone in Kakamega. Touch someone in Vihiga. Touch someone in Trans Nzoia. Touch someone in Busia. Touch someone in Bungoma. Touch someone in Siaya. Touch someone, oh God, that is with us in this service today. Naomba walio na makovu na vidonda vya hisia ya moyo, I pray, God, you heal our emotional baggages today. Lift up every burden that rests on our shoulders this morning. In the mighty name of Jesus Christ, we give our burdens to you. We cast our burdens to you. The burdens of our marriages, the burdens, Lord, of our workplaces, the burdens of our occupations and businesses, Father. The burdens, Lord, we'll give the burdens to you. Your word says, cast every care unto the Lord, for he knoweth thee And he shall sustain you. And so we give it to you today. We give you every burden, Father. We give you every burden, Lord. We give you every burden, Savior. We give you every burden, Lord. Inua mizigo iliyo juu ya maisha yetu. Baba, ondoa mizigo inayotugandamiza. I pray, Jehovah God, that someone will experience you. Someone will feel a touch of you. Someone will feel loved by you. Let them experience the mercies of God that are new every morning. And the mercy of God is coming upon someone today. They are new every morning. Receive the mercy of the Lord. Receive the Lord's mercy. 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 Receive the Lord's mercy in this service today. We thank you. We glorify you. For we know you hear us, Lord, when we call. Usikiae maombi, ujibuye kwa moto, Baba mwaminifu. Usikiae maombi, ujibuye kwa moto, e Baba, Baba mwaminifu. Sikiae maombi, sikiae maombi, anaijibu kwa moto. E Baba mwaminifu, mwaminifu. Sikiae maombi, jibuye kwa moto. E Baba. Woo! Inua mikono yako. Sikiae maombi, anayejibu kwa moto. E Baba mwaminifu, sikiae maombi, jibuye kwa moto. E Baba mwaminifu. There is a God who hears you when you pray. There is a Father in heaven who hears us when we pray. And Father, we thank you that the prayer and the petitions that we've laid before your desk today have been considered with a lot of urgency and the seriousness it deserves. And so, Jehovah God, we lift up our hands and appreciate you and celebrate you this day in Jesus' precious name. Somebody celebrate the Lord. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate the Lord. Celebrate Jesus. Celebrate the Lord. Celebrate Jesus. Celebrate. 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 Celebrate.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
And God is good. God is good. I said God is good.
Amen.
Did I not just say God is good?
God is good.
And all the time.
God is good.
And that is his nature, isn't it?
Amen.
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 I was glad when they said unto me, let us go to the house of the Lord.
Amen.
And I was glad when they said unto me, let us go to Full Gospel Church, Kakamega.
Yes. Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Basi kama unatutazama na umeungana pamoja nasi katika ibada hii, naitwa Uncle Mose. Ibada ni Miale ya Baraka kwenye Pendo TV, ibada ambayo huja kwako kila siku Jumapili kuanzia majira ya saa 1 mpaka pale tunapotimia majira ya saa 4 za asubuhi. Kwa hiyo sasa hivi tuko, baba askofu yuko kabisa, amenong'onezea jambo. Ni mzee ambaye kidogo hekima imekolea.
Amekolea sana, amekolea munyu sana katika masuala ya hekima. Ameniambia, mwanangu Musa, mimi nipo, lakini nataka kwamba mwanangu ambaye namkuza, one of my sons will be ministering the word today. I said, what, Daddy? He said, yes, son, I would want to have one of my sons ministering today, and so that people can know that I am. Celebrate this man of God. Celebrate this man of God. Hallelujah. I think tunaweza kumpata mama yetu kwa ruhusa ya baba yetu, kwamba mama yetu atusalimie tu. Unajua wanasema kwamba mama akiwepo, basi mama akikasirika hata paka hugundua kwamba mama amekasirika. Celebrate our mother.
Haleluya! Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii, maana najua Mungu ni mwema na amepanga mambo mazuri kuhusu maisha yangu na maisha yako. Kaa mbele za Mungu ukijua kwamba si bure hata siku ya leo. Mungu awabariki. Asante.
Napenda katika usanjari huo mama yetu, now that tuko katika ibada na baba yuko, mimi naona kwamba nitakuwa nina kuwa mtoto wa kiherehere kurukaruka na mambo na kukaribisha baba, ili hali wewe unaelewa sana vile baba anahitaji kukaribishwa.
Amen. Kwa hivyo kanisa na wapendwa, nachukua nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye si mwingine ile mume wangu John Albert Odinga apate kuja na kuendeleza katika jina la Piga Yesu makofi anapokuja. Haleluya. Amen.
Halo, Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nataka kusema ya kwamba umekaribishwa Full Gospel Churches of Kenya, Siloam Center, a place for everyone. In this place watu wanabarikiwa, watu wanainuliwa, watu wanaponywa, watu wanakombolewa. And before I welcome a servant of God this morning, kabla sijakaribisha mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo ambaye ni mojawapo ya wanangu, it is true I am a father of many sons and daughters. Ningelipenda kujicelebrate leo hii nimefikisha miaka 59. Miaka 59, I celebrate myself. Happy birthday to myself. Amen. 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 Kwa hivyo niko na kila sababu ya kusema asante kwa Mungu kunifikisha siku ya leo nikiwa mzima, nikiwa hai. Ninajua kule ambako Mungu ananipeleka ni mbali na kuna mambo mazuri juu ya maisha yangu. Jina la Bwana lisifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka kukaribisha kila mmoja mwenye anatazama pia kwa runinga ya Pendo TV kwa hii ibada ambayo inaitwa Miale ya Baraka. Ni kweli ni miale ya baraka, na utaenda kubarikiwa mahali ambapo unasikiza. Na asubuhi ya leo niko na moja ya wanangu wa kiroho ambaye ataleta neno la Mungu ili likaweze kutubariki asubuhi ya leo. Si mwingine bali ni Edwin Juma. Tumkaribishe kwa makofi anapotuletea neno la Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumsherekee Yesu Kristo kwa kumpigia makofi, shangwe na nderemo.
Kwa siku hii njema ambayo ameifanya.
Amen.
This very day I am privileged and honored
Siku ya leo nimetunukiwa na kupewa kibali
to bring to you even the word of today from the Lord.
waleteni neno la Mungu siku ya leo kutoka kwa Bwana.
And before I do that,
Na kabla nifanye hivyo,
let's appreciate our spiritual father, Bishop John Albert Odinga, once again,
wacha tushukuru baba wetu wa kiroho Askofu John Odinga
together with his wife, our mama.
pamoja na mke wake mama wetu.
They have been there for us to see to it that we grow and become the people we are.
Wamekuwepo kuona ya kwamba tunakuwa ili tuwe watu tulivyo siku ya leo.
Let's also appreciate the servant of the Lord, Senior Pastor Ibrahim Gitau,
Na pia tushukuru mtumishi wa Mungu Senior Pastor Ibrahim Gitau
even together with his wife.
pamoja na mke wake.
These are the people that takes care of us.
Hawa ndio watu ambao wanatulea,
And every step that we take, they've been there to see to it that we don't fall away.
na kila hatua tunayoichukua wanahakikisha ya kwamba hatutaondoka.
So I am a son to my bishop, as he has said.
Kwa hivyo mimi ni mwana wa askofu vile ambavyo amesema,
And my name is Juma Edwin Nyongesa.
na jina lake ni Edwin Nyongesa,
And our interpreter today is called.
na mtafsiri wetu leo anaitwa Esther Werashipala.
So today I bring us a sermon briefly
Kwa hivyo leo nawaletea mada kwa ufupi
that is entitled, Keep On Going Forward.
ya kusema ya kwamba tuendelee kusonga mbele.
And in a brief way, I have brought it, or I have put it in three sessions.
Na kwa hivyo kwa ufupi nimeiweka katika viwango vitatu.
Number one is just but an introduction.
Ya kwanza ni utangulizi,
Number two will be the main text.
ya pili ni mwili wenyewe,
Now then the last part will be the conclusion.
na kwa hivyo tutaweza kutamatisha.
As I bring this topic, keep moving forward,
Ninapoleta mada hii, endelea kusonga mbele,
I understand the circumstances that we are living in.
nimeelewa hali ambazo tunazipitia.
I understand how the year began.
Naelewa vile mwaka ulivyoanza.
I understand the resolution that we made.
Naelewa malengo ambayo tuliweka.
I understand the ideas that we formulated when the year was beginning.
Naelewa mambo ambayo tuliweka mwaka ulipoanza.
I know the visions we had as far as our jobs are concerned.
Ninajua maono tuliyoweka kulingana na kazi zetu.
And I understand the visions we had as far as our marriages are concerned.
Na kwa hivyo pia tukawa na maono katika ndoa zetu.
I understand the visions we laid as far as our children are concerned.
Na pia tukaweka mikakati kwa ajili ya watoto wetu.
But I also understand the visions we lay to see to it that we keep going forward.
Na pia tukaweka maono ya kuhakikisha ya kwamba tunaendelea mbele.
But as you all will agree with me,
Lakini vile nyinyi wote mtakubaliana nami,
something unusual happened.
kitu ambacho si cha kawaida kikatendeka.
And the song has always been COVID-19 or Corona.
Imekuwa tu ni corona.
But again, as I bring this one, I want to be sensitive,
Lakini ninapoleta hii pia nataka kuwa makini,
because I know for sure and for certain,
kwa sababu najua
kwa hakika, that some people have been impacted in a way or the other.
kwa hakika kuna watu wamekutwa katika hali moja au nyingine.
But this morning, I want to encourage you.
Lakini asubuhi ya leo nataka nikutie moyo.
The word of the Lord says, and we know that God,
Neno la Mungu linasema ya kwamba mkajue Mungu.
the word of the Lord says that we know that God
Neno la Mungu linasema ya kwamba tunajua Mungu
causes everything to work together
husababisha mambo yote yatendeke
for the good of those who love God
kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu
and are called according to his purpose.
na wameitwa kwa makusudi yake.
He didn't catch God by surprise.
Hii haikumpata Mungu kwa kumstua.
And to you, I know you may be full of questions.
Na wewe labda unaweza kuwa na maswali mengi.
And as I lay this introduction,
Na ninapoanza utangulizi huu,
I have had a privilege of conducting two successive research
nimeweza kufaulu kufanya utafiti mara mbili
to see to what extent has this COVID-19 affected God's people.
kuona ya kwamba ni kiwango kipi hii corona imeathiri Wakristo.
And I will highlight some of the responses that are those people were giving.
Na kwa hivyo nitapeana jawabu ambalo watu walikuwa wanapeana.
One individual said,
Mtu mmoja akasema,
I have been a BOM teacher and surviving without a pay has been tricky.
nimekuwa mwalimu lakini kuendelea bila mshahara imekuwa ngumu.
Someone said, I depend on transport services
Mtu akasema, nategemea kwa usafiri
and it has been very hard for me to move from one destination to another.
na kwa hivyo imekuwa ngumu mimi kuondoka sehemu moja hadi nyingine.
Another person said, the industry in which I am serving today
Mwingine akasema, kazi ambayo ninafanya siku ya leo imekuwa chini sana.
is totally locked. That is the tourism industry.
Hiyo ni kazi ya tourism.
Someone said,
Mwingine akasema,
in the business world,
katika ulimwengu wa biashara kuna mshahara kidogo,
there is low income because the business for sure is very low.
kwa sababu kwa hakika biashara iko chini.
But again, our parents are not left out.
Lakini pia wazazi wetu hawajawachwa nyuma.
There is someone saying, my children are very idle.
Mtu akasema, watoto wangu sasa hawana cha kufanya.
But again, to the worst extreme,
Lakini pia kwa kiwango kikubwa zaidi,
there is someone who said, I lost my job.
kuna mtu akasema, nilipoteza kazi yangu,
My business collapsed.
biashara yangu ilianguka.
Again, there is someone else who said, I no longer have a source of income,
Na mwingine pia akasema, sina tena mahali pengine pa kupata kipato,
thus not being able to pay my rent.
na kwa hivyo nimeshindwa kulipia rendi yangu.
And this person concludes by saying,
Na huyu mtu akamalizia kwa kusema,
I have difficulty meeting my basic needs.
niko na ugumu wa kupata mahitaji yangu ambayo ni ya muhimu.
But finally, we all know that some people were affected to the extent that
Lakini mwisho wake tunajua ya kwamba wengine waliathiriwa kwa kiwango ya kwamba
their salaries were reduced.
mishahara yao ilipunguzwa.
That is the realities on the ground.
Hiyo ndio ukweli ya mambo yalivyo.
Against the understanding that when the year was beginning,
Kinyume na ya kwamba wakati mwaka ulianza
we had made so many resolutions.
tulikuwa tumeweka malengo mengi sana
But as led by our servant and our bishop in the house,
na tukaongozwa na askofu katika nyumba.
when the year was beginning,
Mwaka ulipoanza
and we made a declaration
na tukafanya tangazo
that it is going to be our year of increasing our spiritual capacity
ya kwamba utakuwa mwaka wetu wa kupanuka kiroho,
so that we can receive what the Lord has for us.
ili kwamba tukaweze kupokea kile Mungu alicho nacho.
And as we were laying the foundation for the year,
Tulipoanza kuweka msingi wa mwaka ulipoanza, tulifanya matangazo
we made a declaration that God has put us on a platform.
ya kwamba Mungu ametuweka katika kiwango,
And it is through this platform that is going to push us forward.
na ni hiki kiwango ambacho kitatusukuma tuende mbele.
And I want to make you understand this morning
Na ninataka ukaweze kuelewa asubuhi ya leo
that that very platform,
ya kwamba huo mahali tuliwekwa ni familia.
it is your family. Through your family, God is going to push you forward.
Kupitia familia yako Mungu atakusaidia usonge mbele.
That platform, it is your church.
Mahali pale ni kanisa lako.
God has put you in a church
Mungu amekuweka kwa kanisa
so that you don't see the word falling on you.
ili kwamba usione mambo yanakulemea,
Because he knows for sure
kwa sababu anajua kwa hakika
that through the church is going to push you forward.
kupitia kanisa litakusaidia kusonga mbele.
I understand that platform again.
Naelewa tena mahali pale tena
It is that very job that you are seeing
ni kazi hiyo ambayo unaona
that today it is in shambles.
ya kwamba siku ya leo imeharibika.
That platform for sure, I want to make you understand, it is that platform of your business.
Hiyo pia kwa hakika nataka kufanya uelewe ni mahali pale pa biashara yako.
And that business that you are seeing to read today,
Na hiyo biashara ambayo unaiona siku ya leo
that it is as if it is not making sense.
ya kwamba ni kana kwamba haina umaana,
I am painting a broader perspective
ninaleta mtazamo ambao ni mkubwa
so That you can see our children have been affected.
Ili kwamba ukaone watoto wetu wameathiriwa,
So that you can see our families have been affected.
ili uone familia zetu zimeathiriwa,
So that you see that our church has been affected.
ili uangalie makanisa yameathiriwa,
But again, so that you can see the nation and the world have been affected.
na pia mataifa ya ulimwengu yameathiriwa.
But this morning I have a message.
Lakini asubuhi ya leo niko na ujumbe.
Forward we go.
Wewe, tunasonga mbele, tunasonga mbele, hakuna kurudi nyuma, hakuna kuanguka, hakuna kunung'unika, hakuna kulia,
Forward we go. No turning back. No backsliding. No lamentation. No crying. Because with Jesus,
kwa sababu tukiwa na Yesu kila kitu kinawezekana.
everything is possible. With Jesus, our tomorrow is assured.
Kwa jina la Yesu, kesho yetu iko na uhakika.
I am painting this picture
Ninaleta hii taswira
so that we can also understand the situation
ili kwamba pia kuelewa hali
that the children of Israelites were in.
ambayo wana wa Israeli walikuwa ndani.
The children of Israel were staying for so long in Egypt.
Wana wa Israeli walikaa muda mrefu sana kule Misri.
God put them on a platform.
Mungu akaweka katika kiwango, na hiyo kiwango
And this platform was so that they can start charting the journey
ili kwamba wakaweze kuanza safari
of going into their promised land
ya kuenda katika nchi yao ya ahadi
that they had been promised.
ambayo walikuwa wameahidiwa.
And after laying the foundation,
Na baada ya kuweka misingi
and after stepping out,
na baada ya kutoka nje
and after stepping on the platform of their journey,
na pia kujiweka katika kuanza safari,
it came to a position and a place
ilifika mahali na wakati
that looking backward, they are seeing Pharaoh's army.
wakiangalia nyuma wanaona jeshi la Farao,
Looking forward, they are seeing a sea.
wakiangalia mbele wanaona bahari.
And this one drew their attention.
Na hii ikaleta mtazamo wangu.
And I will now take us to the main text of our reading today,
Na kwa hivyo sasa tutaingia katika somo letu siku ya leo
which is from the book of Exodus chapter 14,
ambayo iko katika kitabu cha Kutoka 14
verse number 10 to 14.
mstari ni wa 10 hadi 14.
I will read and then our translator will take us through in Swahili. The Bible says, and when Pharaoh drew nigh, the children of Israel lifted up their eyes, and behold, the Egyptians marched after them. And they were so afraid. And the children of Israel cried out unto the Lord. Verse number 11. And they said unto Moses, because there were no graves in Egypt, hast thou taken us away to die in the wilderness? Wherefore hast thou dealt thus with us to carry us forth out of Egypt? Is not this the word that we did tell thee in Egypt, saying, let us alone, that we may serve the Egyptians? For it had been better for us to serve the Egyptians than we should die in the wilderness. Verse number 13. Sorry. Verse number 13, the Bible says, and Moses said unto the people, fear ye not, stand still and see the salvation of the Lord, and which he will show thee today. For the Egyptians whom you see today, ye shall see them again no more forever. Verse 14, the Lord shall fight for you, and he shall hold your peace.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
There were no way open to the children of Israel.
Hawakuwa na njia ingine hawa wana wa Israeli.
Their only way was upward.
Njia yao ya kipekee ni kusonga mbele.
Their only way was upward, Jew, upward.
Njia yao ya kipekee ilikuwa ni juu.
Looking backward, they were seeing a Pharaoh's army.
Wakiangalia nyuma waliona jeshi la Farao.
Looking forward, they were seeing Red Sea.
Kuangalia mbele kulikuwa na bahari ya Shamu.
But again, amidst this, their deliverance still came.
Lakini katikati ya haya pia ukombozi wao ulikuja.
And I want to make you understand today,
Na ninataka ufahamu siku ya leo,
when you set out your journey to following Jesus,
wakati ambapo unaamua safari yako kumfuata Yesu,
it was on your duty to follow him.
ilikuwa ni jukumu lako kumfuata,
And you are hastening, you are in hurry, you are hurrying up to get to heaven.
na wewe ulikuwa unaharakisha kufika mbinguni.
But along the journey, trouble still came.
Lakini katika safari shida bado zikaja.
And I don't want to repeat the same song that you are singing today.
Na sitaki turudie wimbo ule ambao tumeimba siku ya leo,
As the children of Israel did,
vile wana wa Israeli walivyofanya,
they still cried unto the Lord.
bado walimlilia Mungu.
Their fears led them to pray.
Uoga wao uliwaelekeza kuomba,
And that was still well with them.
na hiyo pia ikawa sawa na wao.
God brings us even to a situation
Mungu anatuleta katika hali
that can take us even to our knees.
ambayo inaweza kutusababisha twende kwa magoti,
Because forward we are seeing a wall.
kwa sababu mbele tunaona ukuta,
Sideways we are seeing a fix.
kando tunaona hatuwezi,
Backward we are seeing a wall.
nyuma tunaona ukuta,
And the only hope that we have is to cry unto the Lord.
na tumaini tu tulilonalo ni kumlilia Mungu.
The children of Israel still cried unto Moses.
Wana wa Israeli bado wakamlilia Musa,
And the fear led them to murmuring.
na uoga ukawaelekeza kunungunika.
But again, still God made them a miracle.
Lakini bado Mungu aliwatendea muujiza.
They quarreled Moses
Wakamwambia Musa,
for bringing them out of Egypt.
walimlaumu kwa kuwaondoa Misri,
And so were angry with God
na kwa hivyo wakaweza kumkasirikia Mungu
for the greatest kindness that God had done to them.
kwa kazi kubwa ambayo Mungu alikuwa amewatendea.
This kindness entailed
Huu wema unaonyesha
bringing them out of bondage.
ni kuwaondoa.
To the heavens and you shall be saved.
Angalia mbingu na utaokolewa.
Look up to the heavens and your joy shall be restored.
Tazama mbingu na furaha yako itarejeshwa.
I am encouraging you, there is still just one more hope in the heavens.
Ninakutia moyo ya kwamba kuna tumaini limebaki moja la mbingu,
And God is coming through for you.
na Mungu anakuja kukusaidia.
You are just in the same situation that Simon Peter was in.
Uko tu katika hali ambayo Simoni Petero alikuwa ndani.
If your work or your worry, it is that job.
Kama kazi yako ni hivyo,
At some point when Simon Peter had toiled the whole night,
vile ambavyo Simoni Petero alikuwa amefanya kazi usiku wote,
this is the question he asked Jesus.
hili ndiyo swali alimuuliza Yesu: Bwana mkubwa,
Master, we have toiled the whole night,
tumefanya kazi usiku wote,
but have taken nothing home.
lakini hakuna kitu tuko nacho kupeleka nyumbani.
What is this that you are telling us today, Master?
Ni nini hiki unatuambia Bwana mkubwa?
He was forgetting that Master was stepping on his channel of blessing.
Alikuwa anasahau ya kwamba amesimama katika
Hallelujah!
haleluya.
Your master is right there at your place of work.
Bwana mkubwa ako hapo mahali pako pa kazi.
Your master is right there in your family.
Yeye ako hapo kwa familia yako.
Your master is right there with your children.
Yeye ako na watoto wako.
Your master is right there for your tomorrow.
Yeye ako hapo kwa kesho yako.
Hallelujah!
Haleluya.
Shout a big amen!
Amen.
Amen!
Amen.
Your master has not forsaken you.
Bwana mkubwa hatakusahau.
You are crying, but today I came to tell you, shake yourself off.
Unalia, lakini leo nimekuja kukwambia, jitingize mwenyewe na ukainuke, uangalie mbingu imefunguka.
Rise up. Look up to the heavens. They are wide open. When you look up, it starts by being narrow,
Unapoangalia imeanza kufunguka.
but it is drawing you wider and wider and wider
Sasa inaanza kupanuka na kupanuka
into the space that you cannot imagine.
katika nafasi ambayo huwezi ukafikiria,
Because my Father and my God in heaven
kwa sababu Baba yangu na Mungu wa
shall perfect that which concerns you.
Ataweza kukamilisha kile ambacho ni chako, na yeye ako na jawabu lako, yeye ako na suluhisho lako.
And he has your answer. He has your solution. In the book of Isaiah chapter number 61,
Katika kitabu cha Isaya 61 1 na 2, Biblia inasema,
verse number 1 to 3, the Bible says, the Spirit of the Lord God is upon me,
Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu,
because the Lord has anointed me to preach good tidings
kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuhubiri wanyenyekevu habari njema, habari njema na uliokubaliwa,
unto the meek, and the day of vengeance of our God,
na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
to appoint unto them that mourn in Zion,
kuwafariji wote waliao,
to give unto them beauty for ashes,
wapewe taji ya maua badala ya majivu,
the joy of oil, the oil of joy for mourning,
mafuta ya furaha badala ya maombolezo,
the garment of praise for spirit of heaviness,
vazi la sifa badala ya roho nzito,
that they might be called trees of righteousness,
wapate kuitwa miti ya haki
the planting of the Lord,
iliyopandwa na Bwana
that he might be glorified.
ili atukuzwe.
Are you brokenhearted?
Je, umevunjika moyo?
I have come with the good news
Nimekuja na habari njema
that God is binding up your brokenheartedness.
ya kwamba Bwana anaganga moyo wako uliovunjika.
Are you in captives?
Je, uko katika mateka?
There is liberty for you that is awaiting.
Kuna uhuru kwako ambao unakungoja.
Are you in prison of your thoughts?
Je, wewe uko katika gereza la mawazo yako?
Are you in the prison of your vision?
Je, uko katika gereza ya maono yako?
I came to declare this morning there is an opening.
Nimekuja kutangaza ya kwamba kuna uwazi,
And that opening is just around you.
na huo uwazi uko tu karibu na wewe.
As you in ashes today,
Ukiwa katika majivu leo,
I came to declare God has your beauty.
nimekuja kusema Bwana ako na urembo wako.
Are you mourning today?
Je, wewe waomboleza asubuhi ya leo?
I came to declare God has your joy.
Nimekuja kukuambia Bwana ako na furaha yako.
Do you have a spirit of heaviness today?
Je, uko na roho ya uzito siku ya leo?
I came to declare time is now.
Nimekuja kutangaza wakati ni sasa,
And if it is not now, it is now.
na kama sio sawa sasa ni sasa hivi.
Break forth in the spirit of praise.
Ukapenye katika roho ya sifa,
Praise the Lord for what he has done.
ukamsifu Bwana kwa kile ametenda,
Praise the Lord for what he is doing.
ukamsifu Bwana kwa kile anatenda, na pia umsifu kwa kesho yako.
Praise the Lord for your tomorrow. Unfortunately, you cannot help
Na hauwezi ukasaidia, lakini kumsifu tu Bwana,
but to praise the Lord because he's there today.
kwa sababu yeye yuko leo, yeye ako pia kwa kesho yako,
He's there for your tomorrow. And your destiny is guaranteed
na hatima yako imehakikishwa
because he has our names.
kwa sababu ako na majina yetu.
Biblia inasema kwamba ameyaandika kwenye viganja vya mkono wake.
Amen.
Umesahaulika na nani? Bwana anakujua.
Amen.
Analijua jina lako.
Amen.
Anajua mahangaiko yako.
Amen.
Anajua shida zako. Na leo hii kuna habari njema.
Yes.
Leo hii kuna kufunguliwa kwa Bwana.
Hallelujah.
Leo hii ni mwaka wa Bwana katika familia yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Can I hear a big praise?
Amen.
Hey! Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
You are not forgotten. You are not alone.
Hautasahaulika. Hauko peke yako.
Come on, come out of hiding.
Toka katika kujificha.
Come out of hiding.
Ondoka katika maficho.
Come out of hiding.
Ondoka mafichoni.
Come out of loneliness.
Ondoka kwa upweke.
Come out of bitterness.
Ondoka kwa machungu.
Come out of unforgiveness.
Ondoka kwa kutosamehe.
Forward we go.
Tusonge mbele.
Forward we go.
Tusonge mbele.
Forward we go.
Tusonge mbele.
In Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Someone give him praise.
Tukampe sifa.
Give him praise.
Tukampe sifa.
Give him praise.
Tukampe sifa.
I don't know. Mbuthia, did you get that song?
Sijui kama ulipata huo wimbo.
You have it? You don't have it. There is a song sung by Joyous Celebration.
Kuna wimbo ambao umeimbwa na kundi la Joyous Celebration
that says, forward we go
ambayo unasema ya kwamba tunasonga mbele katika Yesu.
in Jesus. No more turning back.
Hakuna kurudi nyuma.
No more crying.
Hakuna kulia tena.
Forward we go.
Tunasonga mbele.
I wish I had good vocals.
Natamani ningekuwa na sauti nzuri.
I could sing a stanza.
Ningeimba stanza moja.
Oh, forward we go. Forward we go. Forward we go. In Jesus. No more turning back. No more turning back. Forward we go. In Jesus. Exodus, as I conclude,
Kutoka ninapomalizia
verse number 14. So Exodus chapter 14, verse 15.
14:15.
The Bible says,
Biblia inasema hivi:
and the Lord said unto Moses,
Bwana akamwambia Musa,
wherefore criest unto me?
mbona unanililia mimi?
Speak unto the children of Israel
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
that they go forward. Today I charge you in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit.
Leo nakwambia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, endelea kusonga mbele.
Keep moving forward. The Lord knows the way forward.
Bwana anajua njia ya kusonga mbele.
I know He will supply all your needs
Najua atapeana mahitaji yako yote
according to His riches in glory.
kulingana na utajiri wake wa utukufu.
And my God will do exceedingly abundantly more than you can think or imagine, according to His power that worketh in you.
Na Mungu wangu atafanya zaidi katika utele, zaidi ya vile unavyoona ama kufikiria, kulingana na nguvu zake zinazofanya kazi ndani yako.
There is a power in you.
Kuna nguvu ndani yako, kuna sauti ndani yako, kuna nguvu ndani yako ya kukusukuma mbele.
There is a voice in you. There is power in you to push you forward. Welcome, Bishop.
Karibu askofu. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Indeed, we have to move forward.
Kwa hakika tunastahili kusonga mbele
Regardless of all the harsh experience we have had,
licha ya mambo mazito ambayo tumekuwa nayo.
we need to move forward.
Tunahitaji kusonga mbele.
Let us not get stuck
Wacha tusikwame
in any situation we have had.
katika hali yoyote ambayo tumekuwa nayo.
Let us not get stuck in COVID-19.
Wacha tusikwame katika COVID-19.
Even the government of Kenya
Hata serikali ya Kenya
has realized we have just to move forward.
imegundua tunahitaji kusonga mbele.
The numbers are going down, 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 and down.
Hesabu zinashuka, zinashuka, zinashuka.
They have realized no way.
Wamegundua hakuna njia.
We can't sing the song of COVID-19 day in and day out.
Hatuwezi imba wimbo wa COVID-19 siku baada ya nyingine.
We have just to move forward.
Tunahitaji kusonga mbele.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And if the government has realized
Na kama serikali imegundua
we can't sing this song day in and day out,
hatuwezi imba wimbo huu kila siku,
what about a believer?
je, wewe muumini?
We have to move forward.
Tunahitaji kusonga mbele.
Keep on, move forward, move forward to implement the vision.
Endelea kusonga mbele, kusonga mbele ili tukathibitishe maono.
Even as a church, we are rising up to move forward and implement the plans we had when we began this year.
Kama kanisa tunainuka tena kusonga mbele na kutimiza maono tuliyokuwa nayo tulipokuwa tukianza mwaka huu.
I was telling Brother Kisia yes the other day,
Nilikuwa namwambia ndugu Kisia siku ingine,
we are going to embark on the project we had.
tunaenda kutia nguvu zile miradi tuko nazo.
We want to start using these toilets before this year ends.
Tunataka kuanza kutumia vyoo hii kabla mwaka uishe.
There is power in us.
Kuna nguvu ndani yetu.
We can use the resources we have
Tunaweza tumia rasilimali tulizonazo,
because none of us has been affected
kwa sababu hakuna mmoja wetu ambaye ameathirika kwa COVID-19.
by COVID-19. Now, we have never lost any one of us.
Hatujawahi mpoteza mmoja wetu.
We are embarking on our projects.
Tunarejea miradi yetu. Amina.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Although we are not having the conference this year, although we are not having the conference, we want to embark on these toilets.
Hatutakuwa na kongamano mwaka huu. Tunataka kurejea vyoo hivi
And so that we can at least finish them
ili tukaweze kuvimaliza na tuanze kuvitumia, na mambo mengi
and start using them. And many other things that we had planned to have this year,
ambayo tulikuwa tumeyapangilia mwaka huu.
we are moving forward.
Tunasonga mbele.
Amen.
Amina.
In our own in personal lives, in our families, we want to move forward.
Katika maisha yetu ya kibinafsi, katika jamii zetu, tunataka kusonga mbele.
Let us just stand up on our two feet and make a declaration that I'm not going to sing the song that I've sung before.
Tukaweze kuinuka kwa miguu yetu na tukaweze kutangaza ya kuwa sitaimba wimbo ambao nimekuwa nikiuimba, ninakusudia kusonga mbele.
I am purposing to move forward with the vision that God gave me
Na maono ambayo Mungu alinipa nilipoanza mwaka huu,
when I began this year. In my family, in my personal life, at my place of work, in my business, I am rising up.
katika jamii yangu, katika maisha yangu ya kibinafsi, mahali pangu pa kazi, katika biashara yangu, ninainuka tena.
I am shaking myself from every dust,
Ninajikung'uta kutoka kwa vumbi na ninaanza kusonga mbele.
and I will start moving forward. Let's just lift up your hand in Jesus' name.
Tukaweze kuinua mikono yetu juu katika jina la Yesu.
Make this prayer before the Lord that God, I am moving forward.
Fanya ombi hili mbele za Mungu ya kuwa Mungu, ninasonga mbele, ninainuka tena.
I am rising up. Wherever I have been stuck, I am rising up.
Mahali ambapo nilikuwa nimekwama, ninainuka tena.
As a family, as a person, I am rising up in the ministry.
Kama jamii, kama mtu binafsi, ninainuka tena katika huduma.
I am rising up in the name of Jesus.
Ninainuka katika jina la Yesu.
As a church, we are rising up in the name of Jesus.
Kama kanisa tunainuka katika jina la Yesu.
We are not remaining in the same place.
Hatutabaki mahali pamoja, tunasonga mbele katika kiwango kingine katika jina la Yesu.
We are moving forward to another level in the name of Jesus. Just call on the name of the Lord.
Liitie jina la Bwana, liitie jina la Bwana na umwambie Mungu, ninainuka tena, ninainuka juu katika jina la Yesu.
Call on the name of the Lord and tell God, I am rising up. I am rising up in Jesus' name. In the area of my ministry,
Katika eneo la huduma yangu, katika maisha yangu ya kibinafsi, mahali pangu pa biashara, ninainuka tena.
in my own personal life, in the area of business, I am rising up. No more stagnating.
Hakuna kugwama tena, sitagwama tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
No more stagnating. In Jesus' name. In Jesus' name. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunalibariki jina lako Jehova.
Father, we bless your name.
Wewe ni mwema, tunakupatia sifa zote na utukufu.
We give you all the praise. We lift up.
Tunaliinua jina lako Bwana. Asante Mwokozi, ni kwa sababu tunainuka tena, tunainuka kwa utukufu wa jina lako Bwana.
We give you all the honor.
Tunakushukuru Mungu wa Israeli. Asante Bwana, ni kwa sababu unatusongesha.
You have listened to the message,
Umesikiza ujumbe
and maybe you are stagnating in one way or another.
na labda umekwama mahali pamoja au pengine.
We want to pray with you.
Tunataka kuomba na wewe,
If you are watching from wherever you are,
ama kama unatutazama popote ulipo, unasema ya kuwa nimekwama,
you are saying, I am stuck. Just lift up your hand wherever you are as we pray together.
inua mkono wako mahali ulipo tunapoomba pamoja.
Our Father in heaven, in the name of Jesus Christ, we take authority against the spirit of stagnation
Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, tunachukua nguvu kinyume na roho wa kugwama
in our personal lives, in our place of work, in our business area, in our ministry areas.
katika maisha yetu ya kibinafsi, mahali petu pa kazi, katika biashara zetu, katika huduma zetu.
We refuse stagnation of any kind in the name of Jesus.
Tunakataa kukwama wa aina yoyote katika jina la Yesu.
And Father God, we pray even for those ones that needs to accept Jesus in their lives.
Na Baba Mungu, tunaomba hata kwa wale ambao wanahitaji kumpokea Yesu katika maisha yao, uwaguze asubuhi ya leo,
Touch them this morning. Deliver them from every bondage of sin.
wakomboe kutokana na ufungwa wowote wa dhambi, na kuanzia leo hakuna kugwama.
And from today, no more stagnating. We thank you and we bless you.
Tunakushukuru na kukubariki.
You have Listen to this message and you say, I would want to conduct you.
Umesikiza ujumbe huu na ungependa kuwasiliana,
This is my number,
hii ndio nambari yangu
0720
0720
760
760
355.
355.
If you conduct us,
Ukituwasiliana nasi
we shall pray together with you.
tutaomba pamoja nawe.
May God bless you and thank you for listening.
Mungu awabariki na asante kwa kutusikiza.
Amen.
Amina.